Mgeni rasmi, mimi naomba kwanza nitoe mifuko 10 ya simenti.
Ebane. Hey. Piga makofi tena. Bado sijasikia, piga makofi. Ebane. Nani huyu? Nani?
Mgeni rasmi, nakuangalia wewe.
Hey.
Sema niseme tena, alafu na baadaye amalizie mama bomu la tatu.
Ebane.
Wajengee mazingira ya wale wengine watakaofuata.
Kabisa. Kabisa kabisa.
Tuko tayari jamani?
Tuko vizuri, tuko tayari.
Mnaniruhusu nimwamshe mgeni rasmi? Sikiliza, mimi kuna mahali nilialikwa na alikwaga huu wa kawaida, lakini nimeshaalikwa zaidi ya mara 200 kuwa mgeni rasmi. Kuna muda nasema, lakini naamshwa tena. Naamshwa tena. Mzee, kutoa milioni 10 kwa ajili ya kumwokoa mtoto mmoja wa Kitanzania ni bora zaidi. Ndio maana tuna rais mwanamke.
Chifunfu oye! Tatizo Dangote anashindwa kutofautisha kwamba unapoalikwa kwenye ugeni unaweza ukatoa hata mifuko 100 kuliko mgeni rasmi. Anashindwa kutofautisha hilo. Kwanza niliposikia jina la Dangote nikafikiri kwamba hapa sasa asingeanza na mifuko 10.
Ebane.
Narudia, nikafikiri kwamba asingeanza na mifuko 10 ya saruji. Mimi pamoja na kelele hizo mnazozisema, kwa niaba ya mwenyekiti aliyenituma, nao anayesema Dangote angeanzia na mifuko 100 ya saruji. Sio hiyo anayosema hiyo.
Ebane, anataka kumfunika Dangote mgeni rasmi.
Sio hiyo anayosema Dangote. Ndio maana narudia kusema kwamba atofautishe na mwalikwa na mgeni rasmi. Mwalikwa anaweza akatoa hata milioni 100 na kitu, lakini mgeni rasmi anaweza akatoa 500,000.
Mgeni rasmi,
Ndio anatakiwa alitofautishe hilo.
mgeni rasmi, niambie wewe utoe mifuko 50. Ukisema tu mifuko 50 mimi natoa 100. Na kesho inaingia hapa hapa kwa gari yangu, inaletwa hapa.
Nenda kabisa unakokwenda, ile 100 itoe, wala usisite. Acha mabenchiano. Unasubiri mimi nitoe 50, wewe utoe 100. Nenda mpaka unakotaka kuelekea. Nilitoa hotuba yangu hapa nikasema kwamba waulizeni watu wa Busurangiri kwa yale aliyofanya mwenyekiti.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mgeni rasmi, naomba upumzike.
Endelea na utaratibu wako wewe.
Haya, asante.
Kama wewe, mimi kama mwenyekiti wa halmashauri, kwa niaba ya mwenyekiti wa halmashauri ataleta kitu kwa wanachifunfu, sio kwa mabenchiano kama unayoyafanya wewe.
Asante.
Aendelee na taratibu zake mpaka mwisho, aache visingizio ambavyo anataka kuviweka. Sijawahi kuona mgeni rasmi unaendelea kufuatwafuatwa wakati umemaliza kutoa hotuba. Sio ni